Okay, pay attention. Sasa mnisikilize kwa makini. Leo nimesema nataka nikate mzizi wa fitna, nizungumze ya moyoni, alafu niache. Niache nisi, yani kwa sababu sasa sisi tukizungumza wengine tena kina Resty, tunaonekana kama vile si unajua tena jumba bovu linakuangukia, bwa, unaonekana kama wewe ndio wenye shida, wewe ndio unazungumza sana, wewe ndio nini. Ngoja niwaelezee. Katika biashara zetu tunazofanya, naanza hapo juu, mada yangu nimesema tuzungumze ukweli. Katika biashara zetu tunazozifanya ni kwamba kuna changamoto nyingi sana tunakutana nazo kwenye biashara zetu za kila siku. Changamoto ni nyingi, lakini tunapambana na changamoto ili tuweze ku overcome na kufanya the best of the business, okay? Mimi nataka niwaambie kwa nini nilikuwa na problem na huyo mtu ambaye mnamuona kidogo, kulikuwa kuna ligi na mnaona kama Resty anaingilia, mnaona kama Resty ana nini. About last time niliwaambia kuhusu vipodozi, sawa, kwamba vipodozi vile si fake nini nini nini, nikafanya description nyingi sana, na kuna watu ambao wana akili walinielewa kwamba haiwezekani ukaharibu biashara za watu wengine. Kila mtu anavyoamka asubuhi, unavyoona magari yanakimbizana na kupanangana, ni kila mtu anaenda kutafuta riziki. Sawa, riziki hiyo unaweza ukatafuta umeenda kazini, ofisini, wako hapa kina MC Lina ni ma MC wameajiriwa, nimeona pa wameingia, umeona wapo kina Esther, unaweza ukatafuta maofisini, unaweza ukatafuta kama sisi kupitia mtandao, biashara zetu tunazishia kwenye jukwaa hili la social media. Umeona, unaweza ukatafuta nani kwa vitu tofauti tofauti. Anyway, iko hivi, mimi nilitafuta balozi. Sawa. Kwa nini unatafuta balozi? Unatafuta balozi to represent your products. Kwa sababu a part of the business is advertising. Lazima ufanye matangazo. Kwa sababu gani unafanya matangazo? Competition ni kubwa sana kwenye soko. Sawa, mimi nilianza American Dream, nilianza vingine vingine back in the days, nanunua South Africa, Ingrams naleta. Baadaye nikaingia American Dream. Baadaye nikaingia brand yangu. Remember, ninavyoenda kutengeneza brand yangu natolesha pieces nyingi za kutosha. Kwa kama natolesha pieces nyingi za kutosha, ni lazima nipambane na kitu kinaitwa competition. Nipambane na marketing ili niweze kuuza biashara yangu. Sawa. Kwa hiyo katika kupambana na marketing ndio mnaona kuna sponsoring Instagram, watu wana sponsor, wanawalipa matangazo watu wenye followers wengi ili mradi biashara iende. Sometimes kama mimi mwenye brand nilikuwa natafuta mabalozi, nilitafuta balozi. Sawa. This time around nilitafuta balozi ambaye ana brown color. Why? Because mimi kama mimi Resty nimeshafanya picha za models weupe nyingi sana, na kwa sababu product zetu zina base on for all skin types, umeona eh? Kwa hiyo ni lazima kuna muda ulete sura ya mtu mweusi, umpe kipodozi, umwangalie, ufanye hiki, ufanye hiki, all and all kusogeza biashara itembee. Okay? Yani nilikuwa natafuta modo mweusi. Sawa, nilivyotafuta modo mweusi nikamtafuta huyu dada. Sawa, sitaki kutaja majina ya watu, it's not good ku address hivi live jina la mtu. Sawa, nilivyomtafuta modo mweusi, hii issue ilianza hivi. Hii issue mimi nilivyoiona, umeona, unajua you need to have a pinpoint in your business. Ni kitu gani ambacho wewe kinakupeleka muda huo kwenye soko? Ilianza na Gigi. Gigi alisema kwamba kuna watu ambao wana maduka sijui nini, umeona, wana maduka lakini nani zao ni ndogo, nini, nguo wanazoziweka ni ndogo, wanatudanganya, wanafanya biashara, kuna vitu vingine wanafanya, wanadanga, lakini alikuwa hajamuaddress mtu yoyote, hakumtaja mtu yoyote. Sawa, na mimi sikuona kama amemtaja huyo mtu ambaye mimi namzungumzia, lakini huyu mtu ambaye namzungumzia ilienda moja kwa moja kwamba anasemwa yeye, yani yeye ndo aliyejishuku, kwa sababu yeye ndo alikuwa ametoka safari by then, ametoka nje, sijui ilikuwa Dubai, sijui South Africa, umeona, akaona kama ni yeye ndo amezungumziwa kwamba duka lake ni dogo, lina stock ndogo, lakini safari zimekuwa zinaonekana, unalala sijui hoteli gani, sijui alilala hoteli gani. Sawa. Then ile nani ilileta kama taharuki, mnajua trending kama mnavyojua ya Instagram, trending kubwa sana. And then mimi nilimtafuta huyu dada nikamwambiaje, mimi nimependa sana ngozi yako na ninatafuta modo wa product hizi za brown color, naomba nifanye modo wangu, tuzungumze ubalozi wangu, how much is it? Akaniambia mimi nataka, nikamtafuta na tukakaa chini. And I remember, and hapo juu nimemwambia tuzungumze ukweli. And I remember hiyo siku nampigia, nilimkuta analia kwenye simu. Nikamwambia unalia nini?
Kwenye simu analia, habari, hello, unaongea na Resty, analia. Nikamwambia unalia nini mdogo wangu? Akaniambia mimi nalia. Yani akaniambia tu acha tu, acha mambo ya mtandao. Nikamwambia what is it now? Nikamwambia is about what is happening kwenye mtandao. Mimi ninachokuomba take it easy. Kwanza nobody addressing you. Umeelewa? Mimi na mtu aliyekutaja. Sawa, cha kwanza. Cha pili, mtandao una faida na hasara zake. Faida utafahamika, faida utapata wateja kupitia mtandao, hasara ndo kama hizi. We have been bullied so many times. Utakuwa bullied tu au nini au nini kama unahisi kimekuumiza. Lakini mimi naona nani hajakuongelea wewe, Gigi hajakuongelea wewe. Umeona? Akasema yani hakuiongea sana, lakini tu alikuwa yuko kwenye hali ya majonzi, crying moment. Okay? Kama mimi nataka tuonane, tukapanga appointment, tukaonana, tukapanga kuhusu balozi. Sawa? Akaniambia hivi, mimi nataka milioni 2. Aba leo nimesema nafunguka, maana mmenipini point hivi, nimenyamaza hivi tu for toka 2022. Milioni 2 mimi katika biashara yangu sina. Leo tunaenda tunataja hadi figures. Mimi milioni 2 sina katika biashara yangu bado, na mimi najitafuta. Umeona, kukulipa milioni 2, milioni 2 kwa mwezi. Sawa. Kwa hiyo mta create mkataba, kama ni wa miezi 6 utachukua 2 milioni utafanya kwa miezi 6. Kama ni wa miezi 3 utachukua 2 milioni utafanya mara miezi 3. Sawa. Alafu mtakubaliana kazi ambazo mnatakiwa kufanya nini zifanyike. Mimi milioni 2 sina, nipe milioni 1,500,000. Mimi milioni 1,500,000 sina. Umeona? Hata nanio sasa siwezi kuongea siri za watu. Hata wananio wengine hatuwalipi hivyo. Mimi nakuchukua wewe kama influencer. Umeona? Hata kama sio balozi, hata kama influencer. Akasema no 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 no. Mimi nikamwambia mimi na shilingi 700,000 per month. Akaniambia hapana, haifai. 800,000 haifai. Akaniambia mimi utanipa basi 1,200,000, 1,200,000. Nikamwambia mimi na milioni 1. Akasema milioni 1 haifai. Mimi nipe 1,200,000. Nikamwambia haina shida. Okay, mkataba tukasema tutasainishana kwa miezi 3. Unampa 1,200,000 kila mwezi. Sawa? Haya, 1,200,000 mnakubaliana kazi zenu mnazifanyaje? Atatangaza, atafanya photoshoot, atafanya nini, atatangaza how many times, je, mtafanya tour ya kutembelea agents au nini, mnakubaliana ndani ya nini? Ya huo mkataba. Basi siku ilikuwa ni kitu cha haraka. Umeona, kwa hiyo tuliandaa event chap chap chap. Jamani, nataka niwaambie leo hii kuandaa event ya kumnani balozi au kumfanya mtu awe influencer wako sio kitu kirahisi. Utaenda utakodisha venue. Venue kwa mfano tu Hyatt pale unalipa zaidi ya $300. Unategemea umechukua ukumbi gani? Kuna ukumbi wa $500 tena kwa lisali moja au masaa mawili. Kuna $400, kuna dola mia ngapi? Huo ni ukumbi. Photoshoot nzuri ili upate picha za maana na reels ni milioni 1, milioni 1, 1,200,000. Hujaenda makeup, hujaenda hujashona suti, hujaenda hujaita waandishi wa habari, hujawaita. Yani it's so costful. Hujaandaa hizo banners, hujaandaa ushers. Minimum ambayo unaweza ukaifanya. Kwa mfano mimi nilivyofanya Hyatt with Faima, maandalizi, preparation, sio ya nani tu, sio hiyo ya kumnini, sio ya huyu msichana mwingine, ilikuwa milioni 10. Sawa? So unavyoenda kutoa hizo pesa ni lazima na wewe uingize pesa out of what you do. Kama wewe unavyoenda kufanya sponsoring Instagram au nini, what do you expect? Unatakiwa upate pesa in return of your business. Nimesema leo naongea ukweli. So sisi hatukufanya Hyatt, tulifanya Regent to avoid the cost. It was just a small event, ilikuwa haiko costful kama ambayo ilikuwa ya maandalizi ile ya Faima. Hapo nimeongelea kwamba maandalizi, na wewe utavaa nini? Utavaa suti, je, utalipa suti shilingi ngapi? 500,000. Utaweka wig, utafanya hiki, utamwandalia hivi, yani vitu vingi. Then baada ya kuandaa event yote hiyo, mtu nikuulize kwa mfano, Akija kitu chochote, hata kama atakurudishia hiyo amount yake yeye ambayo yeye ulimlipa personal, itakuwa imekulipa nini? Nikuulize. This was what happened. Niliandaa event, sawa, niliandaa banners, niliandaa ushers, niliandaa full event kama nilivyoeleza, sawa. Event ilikuwa cost, japo haikuwa cost kubwa, lakini ilikuwa ni cost. Ukisha spend more than 5 million tayari hiyo umeitoa kwenye biashara, inabidi uipate in return. Hapo ni apart from hujamlipa huyo mtu ambaye unaenda kufanya naye kazi, sawa. Unaenda kufanya kazi na mtu anaanza kukukwepesha.
Sawa, anaanza kukukwepa, hataki kukufanyia kazi, hataki. This is what happening kwa watu, wasanii wengi, watu wengi sana maarufu wa Tanzania. Wanachukua hela. Mimi nimefanya mikataba na watu, nimelipwa zaidi, hata kuna mkataba nimeshalipwa milioni 10 mimi kama Resty hapa, lakini kazi za watu you must respect it. Umenielewa? Kilichotokea hiyo siku, mkataba ulikuwa kwenye laptop. Kimbia kimbia huku na kule, tukawa hatujasaini ile kama kusaini mkataba, ndo unashindwa kumbana mtu inavyotakiwa. Lakini hapa Tanzania masuperstar wengi ambao wana majina makubwa, hata ukiwaandikisha mkataba wanakusumbua kwenye kufanya implementation ya hizi kazi. Sawa? Okay, mimi nilikuwa mkubwa kuliko huyo by then, nilikuwa na followers wengi. Sawa, mimi nilichotaka ni modo mzuri, mdada mzuri, mdada msichana ambaye amechangamka social media huku na kule, ambaye anaweza kafanya amsha. That's why nilimchagua yeye. Sawa. Kwa hiyo baada ya event tumelaunch, tumeita waandishi wa habari, umeelewa, event imenikosti, event alivyo makubaliano, unamwambia kabisa modo ongea hivi, anaenda kuongea tofauti, ikaletea shida, nikaonekana kama nilimuingiza Gigi. Nikakutana na Gigi siku moja akanichenjia huko, akanipigia makelele Daresti, kwa nini mlimuongelea? Sijui kuna swali alilijibu. Unamonitor mtu usiongee hichi, anaenda kuongea out of the mada ambayo umemuitia pale. Jamani, mnavyoonaga watu wanafanya ubalozi, wanawaita hawa masuperstar pale mbele, unamwambia kabisa naomba ongea kuhusu product yangu, usiongee kitu kingine. Yale maswali yanavyokujaga baadaye ni wanajibugi, lakini anavyoenda kujibu maswali ambayo hayahusiani na biashara ya mtu, they doesn't care. Hawajali kwa sababu tayari unakuwa wewe tayari uko kwenye ule mkataba naye. Umenielewa? Okay. Kilichotokea hiyo siku baada ya hapo, sawa, mimi nikatoa cash. Nakumbuka nilituma kwenye simu shilingi 300,000, nikatoa cash 900,000. Kwa sababu nikupushia naweza kuwa una hela yote kwa wakati mmoja. 1.2 nikatoa. Umenielewa? Huyu mtoto akaniambiaje, kwa nini umenipa kiasi hiki? Nikamwambia si ndio kiasi tulichokubaliana? Akaniambia hapana, mimi nataka hela yote. Hela yote kivipi? Nataka hela yote ya miezi mitatu. Nikamwambia wapi tulipokubaliana hela? Hapo tumeshamaliza kulaunch. Sawa? Wapi tulipokubaliana pesa ya miezi mitatu? Wapi? Hebu nielekeze. Mbona mimi kwenye biashara yangu siwezi kulipa miezi mitatu, sina maingizo ya hivyo. Umeona? Mimi hapa ninavyotaka kupush, kama una shida sana ya pesa, kama unataka mimi ni push inavyotakiwa, sawa? Wewe hata baada nipe basi muda wiki 3 4, nitajitahidi. Ni kama unataka hiyo hela kwa mkupuo, wewe fanya kazi. Umenielewa? Kwa sababu you will do the work, afu ukifanya kazi utapata hiyo pesa. Kwa hiyo ile expectation ya kulipa miezi mitatu mfululizo, yeye ndo akasema hivyo. Umeona? Yaani mimi akawa kama disappointed. Umeona? Nikampa cash 900,000, nikampa 300,000, ikawa 1.2 million. Na wakati tunaendelea na kutaka kwenda ku launch event, akaniambia hivi the same day, akaniambia hivi nitavaa nini? Naomba unichukulie nguo. Ghafla unaambiwa vitu kama hivyo ambavyo hamkukaa chini kudiscuss. Sawa? Wewe uko wapi? Niko kwa MM Brands. Nikaenda pale, I paid 250,000 akataka nguo nzuri lele lele nimlipie, and I paid without any complaint. Sawa? Nini ili kazi yangu iende. Sawa? MM Brands nikalipa 250,000, vaa nguo hivi na hivi, akaniambia hii umeipenda yeye, ndio nimeipenda yeye, ikawa shughuli kaendelea. Sawa? Lakini tumetoka pale, namtumia picha ambazo amepigwa pale, ananiambia hazipendi, picha ni mbaya. Okay, let's plan a photo shoot. Tufanye photo shoot. Haya. Biashara sasa baada hapo mnakubaliana kazi inaendaje? Utanipigia photoshoot, utaposti mara ngapi? Utapeleka posti mara ngapi? Yaani naongea kwa uchungu kwa sababu mmetaka nifunguke. Kama vile sisi tunaokotaga pesa. Tunatafuta mpaka tunaitwa wauza unga. Tunatafuta, tunatukanwa kama mambwa. Wauza unga, wauza unga. Wauza ngada tunaambiwa sisi wasichana ambao tuna reputation ambayo hatujawahi kufanya illegal, unaambiwa unauza unga, una watoto nyumbani, una mume. What is this shit? Yaani wewe mpaka lini utaambiwaga vitu vya ajabu na ufeel comfortable na unahangaika na unajua unavyohangaika? Iko ndo kilichokuwa kimetokea. Kama mlikuwa mnataka mfahamu. Naomba tufanye photoshoot, hataki. Naomba tufanye hichi, hataki. Then to clear up the name, nikamshauri kitu kimoja. Nikamwambia sikiliza, wewe kwa sababu watu wanakuattack kwamba wewe eti sijui duka lako ni nini nini, na wewe eti sijui ni mnaniu, ni mtu ambaye unafanya naniu nini hizi, wanakuambia unadanga. Prove them wrong.
Prove them wrong. How? Nikamwambia twende kitchen party gala ya Mwanza. Nakumbuka kulikuwa kuna kitchen party gala ya Mwanza mwezi wa 9 ule mwaka 2022. Tulivyokuwa tunaenda kitchen party ya gala, nikamwambia dhamini, mimi nadhaminiji, unapata airtime ya kuitangaza biashara yako, unapata kujulikana. Dhamini. Sawa. Tukifika pale, uko tayari mimi nitakutangaza pale kama balozi wangu? Akaniambia mimi I'm not sure kama nitaenda. It means kama tungekubaliana, mimi kama nampeleka balozi wangu, namtakiwa nimgharamikie nauli, kama ni makubaliano ya tiketi ya ndege, sawa, au ya basi mtakubaliana, kama ni chochote kile usafiri, any means of transport, mtakubaliana. Itabidi mgharamikie hoteli, itabidi mgharamikie hivi hoteli hapa na pale anapoenda na okay, chakula, si ndio? Mtakubaliana. Lakini huwezi amini, mimi akaniambia mimi sina uhakika. Mpigie Dina Marious udhamini. Yani utaenda ku clear up your name mdogo wangu, kwa sababu wewe ni business oriented. You pave the way. Umeona watu wakikunaniu, wakiku criticize, watu wakikuonyesha kwamba wewe ni mtu ambaye uko hovyo, wewe unaonyesha what you are capable of doing, kwa sababu you are not doing what people they say. Sijui unanielewa? That is what I advised her. Lakini akaniambia haelewi kama anakuja wa nini. Basi over sudden akawa anakuja, akachelewa ndege. Yeye mwenyewe alijikatia mwenyewe ndege akaja. Alivyokuja nikamwambia event inaanza asubuhi sana, inabidi uwahi. Sawa, uje hata angalau saa 6, saa 7 ili uweze kupata chance ya kunini. Je, ulidhamini? Akuniweka wazi kama alidhamini. Tunavyoenda kufanya pale kudhamini tunalipa. Sawa, ili upate airtime ya kutangaza biashara yako. All these efforts, biashara isonge mbele. Kufika pale kitchen party ya gala ya Mwanza akachelewa. Alivyochelewa nikawa na muda wangu wa kuzungumza kwa sababu mimi nilidhamini. Akawa anataka atumie muda wangu mimi kwenda kuiongelea biashara yake yeye. Nikamwambia haiwezekani. Haiwezekani kwenda kuongelea biashara yako. Mimi nimedhamini. Umenielewa? Ilivyofika hapo, kwa muda wangu ulivyofika, yeye akawa, mimi nikawa sijajua kwa nini hajapewa priority. Kitu ambacho nilikuja kukigundua baadaye, nikahisi labda alikuwa hajalipia ile official kabisa ya kupewa, kama utaenda pale utaitwa kampuni yako, kama ni La Vista Organic, kama nini uzungumze. Sasa muda wangu umefika, nataka kuzungumza yeye. Nikamwambia haiwezekani. Umeona, unasafiri all the, mimi nasafiri all the way kutoka Mwanza, kutoka Dar es Salaam, nakata tiketi ya ndege na lala nafanya nini ili niende kutangaza biashara yangu. Mimi biashara yangu ndo maisha yangu. Biashara yangu ndo kila kitu. Ndio kinanifanya hata nyinyi sasa hivi mnaniangalia, ndio kinanifanya nyinyi mmenijua. Hamjaenda kunijua pale kama mmeenda kunijua kama Resty Cosmetics, mmeenda kunijua kama Resty Fish Barbecue, mmeenda kunijua kama Resty Park. Yote hayo ni majina yote yanakuja kwa nini? Nilikuwa najitafuta, si ndio? Aya, Mwanza pale lele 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 nilivyoenda kusimama nikaongea mimi, La Vista Organic product zetu brand nzuri, inafanya ngozi inakaa hivi, inafanya hivi. Nilivyomaliza kujitangaza nikasema lakini least but not least, niko least but not jamani, mpaka hebu ngoja kwanza ninywe chai. Last but not least, niko hapa na naniu na balozi wangu lele lele lele. Balozi kaja pale mbele amenuna. Amenuna. Can you imagine? Just because sijampa priority ya kuzungumza alivyonitaka kuongea kabla yangu kwenye time yangu. Kwa time yangu mimi ningemwachia, si ningepokonywa. Na muda wangu nilishapewa na nikaitwa. She didn't like it. She didn't like it. She brought the attitude. Nika calm down, sijaonyesha kama kukasirika, nikawa tu nimecheka cheka pale, nikasema oh, maybe labda ni ujana, ni utoto. I handle myself. Basi ile shughuli kaisha, kila mtu akaenda zake. Then after 2 days mimi nikamtumia voice note, nikamwandikia message ndefu, nikamwambia kama haiwezekani kufanya kazi na wewe, naomba uniweke wazi, kwa sababu kwanza umeleta attitude ambayo sijaipenda pale. Umeenda kwenye event umekasirika, kama nimekulazimisha. Alinijibu straight, yani straight and clear kwamba sikiliza, mimi nilijileta mwenyewe Mwanza, hukunigharamikia. Sijui nini. Nikamwambia ulikuwa una uhakika, ndio maana hata siku unakuja ulichelewa, ndege ilimwacha. Alikuwa anaenda airport na gari. Nikamuuliza uko na nani, umwachie gari uchukue bodaboda kama umeshafika kwenye foleni ndege ya usiku. Akaniambia niko mwenyewe. Nikamwambia uko mwenyewe, ulikuwa unataka kuipaki gari airport ulipie airport charges. Basi ngoja nikwambie ukweli, hapo tena huwezi kuwahi ndege. Na akachelewa ndege. Akaenda kwa gharama zake akaenda kusogeza ndege ili aje asubuhi. Sawa? Sasa hapo tayari umenielewa? Tayari hapo ile kazi ya Mwanza mimi kwangu haikuwa big deal sana. Ile sijui kumtangaza pale, yani ilikuwa sio big deal. Kwa sababu mimi nilikuwa naona kama namjengea platform ya kumuonyesha kwamba balozi. Unajua Waswahili wanasema safari moja huanzisha nyingine.
Umeona watu wanavyokuona wewe. Kwa mfano mimi nilivyoanza kutangaza apartment one day, ndo mtu mmoja alinitafuta, ndo hapo hapo watu wakaanza kunitafuta, Resty njoo tutangazie apartment, wananilipa. Resty njoo, nilivyoonekana nafanya ubalozi, ndo Resty njoo chukua ubalozi. Kwa hiyo mimi for my thought, kwa akili yangu ndogo nilizani kwamba I'm trying to pave a way for a young lady ambaye anakuwa accused of the social media. Umeona, that was my thought. Sikujua kama mtu anaona kama yeye na kama anatumia nini yake, kwa sababu ndo nilikuwa sijui kama kulikuwa kuna mtu mwingine ameshawahi kumuona na kutaka kumfanyia kitu kama kuwa kama influencer, kuwa kama balozi, sidhani. It was my, na ni baada ya hapo nikamuona sijui ni benki gani, sijui ni nani walimuita. Then I said, ndio kitu ambacho nilikuwa nakitamani. I said this is it now. Umeona? Basi baada ya kurudi Dar es Salaam nikimtafuta ananikwepa, anaenda kulia, anaenda kushoto. Naomba tufanye kazi, anaenda kulia na kushoto. Siku moja akanitumia message, nisamee sana, nisamee sana, nilikuwa nimepata matatizo, umeona eh? Mimi photoshoot siwezi kufanya, ila wewe nitumie matangazo unayotaka nikupostie. Mbona iko nje ya makubaliano? Mimi nimekupa hela. Mbona unanikwepa kazi yangu? Tayari sasa muda unazidi kwenda. Tunapofanya matangazo we need to have muda, time consuming. Sawa, unafanya tangazo lako kwa muda gani, unapush biashara kwa muda gani? Ndio maana unavyoenda kulipa tangazo la Instagram litakuuliza how much, how many days. Utalipa shilingi fulani kwa siku fulani. Sawa? Aya. Baadaye tena akanifuata akaniambia, Resty, mimi naona kuna mtu anatukana tukana huko mitandaoni, kuna yule mtu mwingine alikuwa ananitukana, nimemkataza sijui nini nini. Mimi nitafanya kazi na wewe ili to prove her wrong. Kwanza mimi simjui. Mimi simjui. Akanitumia voice note. Umeona? Hizo voice note zote ninazo. Aya, nikamwambia haina shida, lakini muda umeshapita hapo. Ushapita sijui mwezi na aya, siku moja tena nikampigia, vipi mbona sikuelewi? Umeona, yani ni kunikwepa kunikwepa. Kwa sababu wakati tunaongea kuhusu kazi, tulimuongelea Hamisa na tulimuongelea nani meneja wake anaitwa General Ulimwengu sijui. Mimi nikampigia Ulimwengu. Nikampigia Ulimwengu, Ulimwengu vipi? Mbona mtoto ananizingua, mimi nimelipa hela? Nimelipa hela ili tufanye kazi hivi na hivi na hivi na hivi. Sawa. Akaniambia jamani, hawa ma influencer wanasumbua sana na hawa ma superstar hawajui kama. Nikamwambia kisa mimi nakwambia siku hiyo alikuwa anataka hela zaidi, mimi nilikuwa sina hiyo hela. Mimi nilikuwa nataka tufanye kazi hela ipatikane. Umeona? Na kwa sababu tulikuwa tunaenda nini kuweka mkataba chini, wala isingekuwa shida. Mbona nimeshafanya kazi na watu wengine? Umeona? Na tukamalizana vizuri tu. Akasema ndivyo walivyo hawa watu, wanasumbua sana Resty. Umeona? Ulimwengu. Lakini sawa, kama nataka nizungumze naye nitazungumza naye. Sawa, Ulimwengu baadaye kunirudia nikamtafuta. Umeona? Na yeye akawa busy, nikaona tu namuingiza kwenye issue ambazo hazimuhusu. Kumbuka kila mtu anakuwa na majukumu yake during a day. Wewe unapiga piga simu zako unasumbua watu, nikaona no, sitaki kumsumbua kaka wa watu. Sawa? Muda ukapita kutoka hiyo ilikuwa ni mwezi wa 9 mpaka Disemba. Sawa? Miezi mitatu mbele imepita. Nikamtafuta tena nikamwambia jamani, mimi kila nikimnania akasema mimi hiyo pesa nitafanyia tangazo moja tu, alafu nitakufanyia tangazo la mwezi mmoja tu, alafu hiyo miezi mingine tuachane nayo. Lakini hata mwezi mmoja kufanya, alikuwa anataka kunipangia kazi anazotaka yeye kunifanyia, sio mimi kumpa kazi ambazo mimi naziona ndo zitapeleka biashara yangu. Sijui mnanielewa? Ndio hicho. Yaani yeye anataka mimi anipangie kazi tena. Kwa hiyo mwisho wa siku muda ukapita, mimi nikamwambia bwana sikiliza, mimi naona hata muda haufai tena. Time imeshatutupa. Mimi naomba tu wewe nirudishie hela zangu. Umeona? Kwa vile ulikuja pale siku ya event na nini na nini, hizo nyingine zote kata, wewe nipe milioni 1. Hizo nyingine nyingine sijui za nguo, sijui za nini, sijui za nini, achana nazo. Hazina maana tena. Wewe kata ya usumbufu, si ulikuja pale, ulitumia muda wako, uli nini? Kata nirudishie milioni 1. Hata milioni 1 tena ilikuwa haina thamani tena kwangu kwa muda huo. Kwa sababu gani? Kwa sababu tayari muda ulishapita, ulishaiweka chini, ulishaisahau. Wewe ulikuwa tu unajiandaa kutafuta hela nyingine upeleke mbele, biashara isogee. Umeona? Akawa kuna muda nikimtafuta ananikwepesha lele lele lele. Pap. Siku moja nikampigia simu Hamisa Mobetto, Hamisa, mimi mtoto nilimwona anakuongelea, nikagundua wewe na wewe mko marafiki. Mimi naomba nirudishie pesa yangu. Mimi nisije nikaenda mitandaoni nikaandika nikaonekana nina gubu. Naomba, mimi ni mfanyabiashara mdogo tu, I'm striving for success. Naomba nirudishie pesa yangu.
Ndio baada ya kumpigia Hamisa, baada ya muda fulani nikatumiwa milioni 1 pap kutokea NMB, ikaingia ile hela, nikasema asante Mungu, hela yangu imenini, hela yangu imerudi, japo kwa hasara, hasara ya maandalizi, hasara ya kila kitu nilichokifanya. Kwa sababu baada ya pale, ndugu yangu, wewe unataka kukimbizana tu na mauzo, ukimbizane na mauzo, ukimbizane na mauzo, uone hela yako na biashara uipush kwenda mbele, ukuze brand yako. Umeona? Basi ile ile ilivyorudi, kila mtu akaendelea na maisha yake. But you know, as a human being, niliumia sana. Sawa, niliumia. Tena sio tu as a business woman ambaye nahangaika, nataka na mimi kitu changu kiende. Nilihangaika, niliumia. So I took it easy, lakini bado haiwezi kukutoka haraka hivyo. Hasara ulioipata, vile vitu ulivyoviandaa ukitegemea it will be, kutakuwa kuna returns, umeona? Basi kwa hiyo ndio hicho kilichotokea mwisho wa siku, mambo yakawa hivyo. Haya, mambo yalivyokuwa hivyo, kuna siku moja nikawa nimepata ubalozi wa viwanja, inaitwa Surveyed Plots Company. Nilipopata ubalozi, wakawa na wale ukimaliza wanakuojioji pale. Resty kwaje? Kwani ilikuwaje na Niffer? Mbona alikuwa kuendelea kuwa balozi wako? Baba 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 baba. Jina hilo ndivyo. Kilichotokea, nikamwambia mimi ilivyotokea, yani sikutaka kwenda deep kama hivi, ni highlight tu kwamba ilishindikana hivi na hivi hivi na hivi. Japo huku mitandaoni kulikuwa kuna habari za uongo uongo tu, sio alikatazwa na nani, sio alikatazwa na issue ilikuwa ni hela. Alitaka hela ya kiwango fulani. Umeona? Alivyoona hivyo, kuna sijui nani akaishusha post Bongo 5, alivyoshusha nani akatoka huyu dada akaenda ka comment bonge la comment la kunichamba mimi. Sawa? Alionichamba mimi, naamka asubuhi nakuta amenikomentia pale. Nikaingia kwenye page yangu, nikakuta tena kwenye WhatsApp amenitumia message nyingi sana. Sio nakuheshimu sana lile na maneno na provocation. Kwanza yeye sawa tu. Kumbe ndio maana watu wanakuchukia, sio nini nini. Kwanza niliambiwa unauza madawa lele lele, uliniharibia jina langu hivi na hivi. Nikamwambia, "Oh, okay. Hata mimi niliambiwa wewe ni mdangaji." Kama tunataka kusema here being say, hata mimi niliambiwa wewe ni mdangaji. Kwa hiyo unataka kuniambia kama wewe uliambiwa mimi ninauza, basi na wewe niliambiwa unauza. Sijui umenielewa? Nikamwambia sikiliza, huwezi ukanichamba mimi mwenyewe ni yani ringi imekata long time ago. Yani ringi imekata long. Umeona? Kwa hiyo mwisho wa siku tukaishia kugombana, kujibizana voice note. Umeona? Akaniambia nitakuonyesha na nitaendelea kuwa mkubwa. Wewe balozi nani influencer sijui unaweza kumlipa hela ya mwezi mmoja lele. Nikamwambia depends. It depends na nature ya contract. Contract inasema nini? Why not? Mbona nishafanya mikataba mingi. Sisi ni entrepreneurs tu. Me, I'm not like Darling Company. I'm not like Soft Care. I'm not like the company who paid me surveyed plots. Hizo ni kampuni kubwa zinaweza zikaweka mzigo hapo na zikakupa kwa kutokana na makubaliano. Sio mimi mtu ambaye naweza kunini pesa hivi. Okay, nilikulipa mfano, nilikupa ya mwezi mmoja sikuona kazi imefanyika. Ningekupa yote ningekuonea. Hebu nielekeze. Na ukitaka kuachana na haya ninayozungumza hapa, yani nilipata, unajua mabaya yanakujaga baada ya kitu fulani. Nikaja kusikia kwamba sio mara ya kwanza kushindana na watu. Umeona? Sio mara ya kwanza kushindana na watu. Sitaki kutaja majina ya watu, lakini leo inabidi nizungumze. Nilikuwa gym, nikakutana na Nandy, nikamuuliza Nandy, vipi? Unaendeleaje? Hivi nasikia ushakupata problem na huyu dada. Akaniambia hivi, akanijibu short and clear, Resty, mimi sitaki kuyazungumza, ila tu sio, yani sio mtu poa. Akuzungumza sana yule dada, aliniambia tu sitaki kuzungumza ile yule mtu. Yeah. I don't want to talk about it. Akanijibu hivyo. Nandy alitokea wapi? Nandy alimpandisha yule mtoto kwa kumuuzia nguo na kumvalisha. Akaniambia siku nikijisikia nitakwambia, lakini hakuwahi kuniambia kwa sababu hiyo gym niliacha kwenda, nilikutana naye huko huko last year mwanzoni mwanzoni. Umeona? Haya. Sijui nani Ramseki walikuwa sijui ni kama sisters sijui kitu gani gani, ukiachana na hii biashara ya mtandaoni sasa hivi kama inaleta conflict of interest, nikaambiwa walishazinguana. Yule sijui mtu alimuuzia bio ile hakumalizana vizuri, na hizo zote nilimwambia kwenye voice note. Kumbe wewe ulikuwa hujawahi kumalizana na watu, umenielewa? Ulikuwa hujawahi kumalizana na watu vizuri, eh? Na akakasirika, aka freak out, wewe mimi yeye kumalizana na nani? Wewe ndio unawajua. Bebe na mta, umenielewa eh? Yani hiyo katika sasa zile conversation tulizokuwa tunabishana kwenye voice note, ndio mimi nikabidi nimpasukie kwamba wewe kumbe sio mara kwanza kushindana na watu, umenielewa eh? Sasa Hicho ndo kitu kilichotokea, ndo maana mnaona kuna mpangaiko. Na kutaka kukuuliza wewe ambaye leo ulikuwa unanichamba mimi, sijui una roho mbaya, sijui wewe ni mkubwa kuliko nini, sijui wewe ni mchawi, sijui wewe ni nini, acha roho mbaya, acha wivu. Hivi katika hizi biashara tunazohangaika, watoto peke yake ndio wanahangaika? Tuongee swala la umri. Eti watoto, mtoto unabishana na mtoto wa miaka mwaka 2000. Kwa hiyo sisi hapa ambao tu asubuhi tunaambiwa shikamoo mama, shikamoo mama, good morning. Hatuna majukumu? Kwa nini tuko kwenye biashara tunapambana? Hatuna majukumu? Kila mtu ana majukumu yake anayoyajua. Kila mtu, we all have extended family and whatever. Kila mtu anajua, kuna wengine mmetoka rich family, well and good. Umeona, kila mtu anajua anavyopambana. Usipambane na mtoto. Nani, zamu yenu imepita, sijui nini nini. Acha roho mbaya. Roho mbaya hipi? Wewe unajua mimi roho mbaya nilofanyiwa? Mimi roho mbaya nilofanyiwa unaijua? And then I've heard about kwamba huyu mtoto ana platform kubwa ya watu wenye fake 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 nini, kwa sababu nani, akaunti nyingi zinazokuja pale kuchamba na kuzungumza ni akaunti fake. Ana tabia ya kulipa watu hadi hizi akaunti za udaku ili ziweze kunini kufanya kukushughulikia au kukutukana au kukunini. Umeona? Na akaunti fake nyingi sana. Sawa. Kwa hiyo kaeni huko mkae mkijua tunavyokuwa huko kwenye mitandao, kila mtu anafanya biashara, kila mtu ana malengo yake, kila mtu ana nia zake, kila mtu anahangaika. Ukianza kusema eti njia sasa hivi ya huyu imefunguka, acha wivu, sijui wewe mtu mzima, wewe nini? We sasa kwa mtu mzima usitafute hela, si utabaki kuwa omba omba? Aya, mtu mzima ukitoka kidogo usiende holidays ndio utakuja kuambia unafanya illegal business. So tuko huku tukipambana, tukipiga kelele biashara zetu, bring the food to the table. Kila mtu anatafuta cha kwake. Unakuja unaanza ku create fake account, unatukana, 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 una defend kitu usichokijua. Unaingilia, kwa nini siingilie? Somebody business. Kwa nini siingilie? Ungekuwa wewe usingeingilia? Wewe leo hii uende umtafute sijui balozi influencer wewe umetengeneza nini strategy za biashara yako, alafu haijasonga, utajisikiaje? Utaona ni sawa? Mkaage mkitulia. Mkaage mkitulia. Alafu kila mtu anasali, kila mtu ana, we all bow down before Lord. Mimi ni Mkristo, wengine mko kwenye Ramadhani, wengine tuko kwenye wengine wako kwenye Kwaresma, kwa nguvu za Allah sijui nini. Kuna kitu kimoja kibaya sana, people seek for sympathy na huruma huruma. Mtu akishaona ameharibu, ameshaharibu, ameshavuruga, ameshafanya destruction, imeshakuwa choo. Yaani amesha ndio anaanza kusema asalamu alaykum. Mimi ndugu yangu katika nini, mimi nachokisema, mimi Kariakoo ilinikuza. Kariakoo ilini? Yaani anaenda kulia huruma baada ya kuwa ameharibu. Jamani, biashara hizi tunazozifanya watu wanahangaika. Watu walivyokuwa wanalalamika kwamba mtu anaharibu biashara, kwa nini wamseme mtu mmoja? Nikuulize. Hivi nyie Kariakoo kule mnajua watu wana mikopo kiasi gani? Sio Kariakoo, biashara nyingi tu, watu wana mikopo, watu wanarudisha marejesho, watu wanapambana, watu kila mtu anafanya cha kwake. Kwa nini nyie mnamkaza huyu mtoto tena sijui nini? Si bora hata yeye basi. Sisi ambao wengine unakaa hivi shangazi sijui mjomba anakupigia, huyu anakupigia. Kila mtu anahangaika kivyake. Watu wangapi Resty ana wivu, Resty sijui nini. Wivu upi? Wivu upi? Wivu upi? Watu wangapi mnakuja DM kuomba ushauri wa biashara? Do you pay me consultation fee? Do you pay me consultation fee? Tunawasaidia wasichana wangapi nimeshakaa nikawashauri kuhusu biashara for free? Tunakaa tunaongea na wanawake kwenye majukwaa, tunalipoga nini? Huku DM ni ma message hivi, dada naomba unishauri hiki, dada hiki. Wewe, I don't know even know you. Lakini siki mtu mmoja tu ndo alete achafue hela kiasi hiki. Kwa sababu gani tusimdhibiti? Kwa kitu gani tusidhibiti? Wewe watu Kariakoo waliolalamika kila biashara, wewe sikiza nikwambie kitu kimoja. Kwa mfano, ngoja niulize kwa mfano nani biashara ya Brenda. Mtu anaenda kununua Brenda, anakuja kuleta Dar es Salaam anakuambia 45,000. Akienda kuambia Brenda 45,000, sawa? Mtu huko Kariakoo anauza bashi ngapi? Labda 80,000. Kwa nini? Amenunua Brenda, amepakiza container, amelipa ushuru, ameingiza dukani Kariakoo, unabidi utoe risiti za TRA ili mauzo yako yaonekane na kila kitu. Unakuja wewe unavunja bei. Lakini unapovunja bei, kumbuka soko kubwa la East Africa liko wapi?
Liko Kariakoo. Giant of this business ambao wanaingiza hivyo vitu wako wapi Kariakoo? Mnasema Dar es Salaam kuna watu wengi sana, lakini sawa, lakini mtu akiwa na nguvu ya mtandao anaweza kuleta distraction kabisa. Na ndio maana watu wengi walalamika, not only me. Eh? Watu wengi walalamika. Kaenda kwenye vyombo kafanya distraction, kaenda kwenye huku kafanya distraction, kwenye kila idara. Eh? Sasa mimi leo nimetaka kuambia afu uniambie kwamba Resty wewe una wivu, mtu mzima nisishindane nini? I have to protect my business, ndugu yangu. Asubuhi, mchana, jioni kulinda biashara. Ndio maana watu wanakaaga wanalia, wanazimia huko biashara zikifa. Eh? Kwa somebody my business afu nicheke naye kama kima. Subutu. Siwezi. Siwezi, naomba niwaelekeze, utakuja ukinichamba, ukinichamba, nikikuchoka na kupiga block moja. Na block ya siku hizi inaua account zako zote hadi fake. Umenielewa? Yaani block moja inakwambia tuola account, yani hata uje na fake unioni tena. Kwa hiyo yani wewe ukitaka kuchamba kaa kwa kutulia. Eh? Kila mtu anatafuta mafanikio, kila mtu anapambana na kazi zake na biashara, kila mtu anaitafuta hela. Eh? Kwa hiyo mkikaga huko, mnakaga huko, mnajenga kwenye video vyenu kuja kutukana watu, kila mtu anaweza kutukana. Lakini ni vile tu unajiangalia wewe utukane kwenye kadamnasi au social media inakuwaje? Eh? Aya, mnakuja kuongelea kuhusu product. Product hii unasema fake fake fake. Eh? Sisi tukienda kama hivyo nini walivyofanya leo, huyu dada alivyofanya dada wa taifa turipoti. Turipoti product zako, tuseme product zako mbaya. Eh? Mimi sikio nilifanya kwa sababu gani? Wewe unamuonea mtu huruma. Mimi niliongea hapa live usiku, nikaweka, nika clear the air, nikasema mimi naenda kukata unafiki. Nika clear the air. Nilivyo clear the air, nikasema kesho nitatoa offer ya sabuni ile siku ya wanawake. Nilivyoamka asubuhi, mimi wakati naipost naitoa hii offer, yule dada kaamka asubuhi kaenda kuitafuta sabuni exactly kama hii. You can imagine. Eh? Okay, ya Dubai low quality nini sijui nini. Yaani kaenda kuitafuta, you can imagine. Eh? Ni mtu huyo. Ni mtu ambaye wewe utaenda kucheka naye. Alafu uje kusema eti una wivu. Nani ana wivu? Mimi kipi nilichomuingilia? Mimi kipi nilichomuiga? Mimi kipi nilichotukana? Eh? Kipi ambacho mimi nilienda kuweka sintofahamu ilikuwa inaendelea, nilienda kuisawazisha kwa ule ufahamu wangu unaojua. Lakini yeye aliamka asubuhi akaenda kutafuta product yangu. Eh? Alafu eti unamuonea wivu. Mimi ndo namuonea wivu au yeye ndo ananionea wivu? Ukiongelea kuhusu wivu, unagombana na watoto wadogo. Nani mkubwa? Eh? Nani mkubwa? Ukishamwona mtu ameolewa utamuita mtoto jamani? Wewe si mkubwa mwenzetu huyo. Yaani wewe uolewe ukaishi na bwana useme wewe ni nini? Wewe useme wewe mtoto. Come on. Ndio maana naambia video yangu leo nisema bendera fata upepo. Yaani ukiona mtu kaandika comment, yani Resty, kuna dada moja nimeacha comment yake. Nimeacha comment yake hapo, sijamblock wala. Yaani Resty, mnafiki, unajifanya unasali, unaenda kwa Rose Shaboka, si unaenda kwenye nini? Kwa nini nisisali? I must pray. Yaani mimi am a prayer woman, lazima nisali, lazima nitoe sadaka, lazima nifanye kila kitu ambacho kinanihusisha mimi na Mungu wangu. Eh? Kwa nini nisisali? Mbona yeye nini akitaka kutafuta huruma anaanza kusema salamu aleikum, ni vile mimi huruma. Kwa hiyo unataka mimi nije hapa kwenye mtandao nianze kulia? Yaani unajua mimi ni mtu mzima, I cannot cry in front of the camera. Na kaza. Kama sikulia kipindi hicho cha nini cha kuwa bold to the maximum na watoto na kila kitu tunanitalia leo. Kwa hiyo mkae mtulize mishono yenu. Mtulie watu wazima mnaojifanya mnajua kuchamba eti nini. Funguzeni bendera, fata upepo. Kila mtu ana la kwake. Mkiona tumenyamaza hatutakagi mambo yawe makubwa, au sio kwamba tuwezi kufunguka, au sio kwamba tuwezi kufanya nini. Eh? Biashara zina mambo mengi sana. Biashara kizina mambo mengi. Kila mtu apambane na ya kwake. Kila mtu apambane na yeye anavyoweza. Eh? Hakuna wivu. Wivu gani sasa umuonee mtu wivu anapambana? Eh? Ungekuwa unamuonea wivu, tuko na wanawake wana hela. Hivi jamani, we have women's, wana mapesa, wana mabiashara. Sio sisi huku kajambanani huku Instagram tu tunapambana tu na vihela vidogo vidogo, lakini ndo maneno mengi sana. Eh? And people doesn't believe in our business. Eh? Watu wengi hawatafuti hela. Leo nimejaribu kuonyesha effort ambazo tunazitumiaga kupush matangazo. Eh? Watu hawajui kutafuta hela kihivyo. Hata matangazo, hata nini, mtu anaona kulipia kitu gani. Tanzania kwanza wanawake wafanya biashara kulipa influencers ni wazito. Ukimwambia mtu 2 million anashtuka.
Ukimwambia mtu milioni milioni kwenda juu anashtuka. Ukimwona nini anashtuka. Alafu kumbuka by then 2022 hakuwa na ukubwa huu aliokuwa nao leo. Hapo katikati kuna mambo yalitokea. Maana tulimuona na msanii mkubwa, maana nini? Kwa hiyo trend yake ilikuwa, nini yake ilikuwa. Kwa hiyo na gharama zake zitakuwa zilikuwa. Umeelewa? Katika kumnini? Kumchukua kwa sasa tofauti na kipindi kile. Jamani tafadhalini sana. Mimi ukija kunitukana, mimi simwanzagi mtu kwenye mitandao, you need to know. Mimi I'm a grown woman. Napambana na maisha yangu, napambana na familia yangu, napambana na watoto wangu. Sijawahi kuja kwenye mtandao kumwataki mtu. Ukimuona mtu nimemjibu ujue ni amenianza. Mlianza kuongea sijui nani nani nani. Resty, wewe mbona unagombanaga na watu? Ulianza sijui na nani? Sikuanza naye. Walinianza wao kama unakumbuka. Yule sijui jiko la nini alinianza wao. Walianza kuniongelesha mimi kuhusu baluni, nimeka baluni sijui nini. Nikikonda shida, nikinenepa shida, Nikinaniu shida, nikinini, come on. Walinianza wao. Nitafutie mmoja ambaye nimemwanza mimi. Ukiona nimejibu, nimekuja kwenye platform ya social media nimemjibu mtu, ujue ni kwamba na tabia ya uvumilivu na ustamilivu. Yaani siendagi papo kwa hapo. Waga na tabia ya kutake a chill pill, kurelax. Umeona eh? Lakini mwisho wa siku truth to be told. Sasa mko hapa mmetaka kujua ukweli, ukweli ndio huu hapa. Alafu put yourself into my shoes. Jiweke wewe mfanya biashara kwenye viatu vyangu. Alafu niambie ungeact vipi? Nafungua comment. Kama utataka kuchamba, utataka kufanya nini fanya. Lakini hicho hapo ndo nimewapa leo. Wewe ungekuwa wewe kwenye viatu vyangu ungefanya nini? Nimefungua. Tuheshimuni biashara. Tuheshimuni mapambano. Unaona, sijawahi kuonyesha nyumba yangu, sijawahi kuonyesha hata siku moja kwamba hivyo tunajenga tuna nini. Sijawahi, nilishatukana, nimekaa pale naomba kijumba kidogo, sijui nini nini, unapenda starehe, sijui nini. Nilikuwa nataka nifanye wonders like this. Kwa sababu tunaonekanaga kama mapunguani huku tunavyogaa asubuhi, tumia product hizi ni nzuri, zitakufaa kwa ngozi yako, sijui nini nini nini. Tunaonekanaga kama vile wananiu wajinga. Wajinga fulani hivi. Sasa ukweli mmeshaujua, nichukue niweke kwenye viatu vyako. Alafu unawe toa hela yako, alafu uje kusema hela yako haijakuuma. Hello nice. Niko hapa na sijui umenielewa Chimwago, nyongo ya miaka miwili nimetema. Haiwezekani. You will never, huwezi kufanikiwa wewe kwa kuwashusha wenzako chini. You will never. Asante the Marasa my ndugu. It has been a lot. Kila siku tumeshatukana, tumeshashushwa chini, tumeshawekewa kila mizigo. Kila kitu yani tumeshashushwa, tumeshadhalilishwa, tumeshafanya kila kitu just because tuko kwenye social media. Kwa kitu gani sasa cha maana ambacho tuna gain a lot? It's not easy. Ndio maana wamepata shock because wanazanigi tu mtu uko kwenye social media unacheka cheka tu una nini, unacheka cheka tu, hauna maybe any progress. Tunaonekanaga tu wanawake wa mitandaoni ni wahovyo, sio nini. Here there's money when you use this platform naniyo positively. Positively. Ah, nyongo nimetema. Nyongo nimetema. Ndio hivyo sasa. Dada umehutubia taifa kwa utulivu, tumeelewa kwa utulivu. Mmeelewa eh? Mmeelewa eh? Mmeelewa? Kama mmeelewa ndio vizuri zaidi. Dada, kama umempa kazi kakuzingua, ni chamba maarufu. Ndio manake.
Asante Jene. Tunavongeka kutafuta hela. Hela, hela. Hela, iangalieni hela. Wafanya biashara wengi watakuwa wamenielewa. Wafanya biashara wengi watakuwa wamenielewa vizuri mno. And case closed. You will never hear. Sitaongea tena sasa hivi tena. Nitaifunga hii kesi rasmi. Nitaifunga rasmi thereafter. Sababu nisema nikishatema nyongo nitaifunga rasmi. Sitazungumza. Kwa sababu tunaonekana sisi ni watu ambao tunapenda ugomvi. Tunaonekana sisi ni watu ambao we like argument. Who likes argument? Me I secure my bag. That's it. Argument za nini kwenye platform hii hapa? Ongeza wafanya biashara, wasindikizaji tu kwenye biashara. Alafu sasa mtu mwenyewe angekuwa anaagiza container lake mwenyewe, sijui ingekuwaje. Yes, kufanyia kazi pesa za watu ambazo watu wananunua kwa kukupa, na kufanyia kazi pesa ambazo wewe umezitoa au umekopea au umefanya nini, ni vitu viwili tofauti, ni maji na mafuta. The rest naomba save live, nitaiposti. Ni maji na mafuta. Akiamua kunijibu nitafurahi zaidi. Kama atataka kunijibu ili ku clear the air, yani ili to balance the story, kama kuna sehemu nimesema uongo, nitafurahi sana. Nitafurahi sana. Jamani, ofa ya sabuni, ofa ya sabuni nimeweka nyingine. Na mtu anahisi akimshusha mwenzie na kumsema vibaya atafanikiwa. Ndio maana yake. Mtu mwingine anahisi kwamba akikushusha chini au akikunyima. Sasa kuna kitu nimesahau. Kuna dada kanifuata, kaniambia hivi, dada, mimi ndo nilimfuata niende akanifanyie matangazo ya biashara yangu. Ninaweza kuishare. Ninaweza kuishare hiyo nini? Hiyo nini hiyo text. Lakini nikashangaa ndo ameenda kuifanya yeye mambo ya product hayo. Alimfuata kumuomba matangazo. Matangazo ya nini sasa niwaambie? Aliniambia matangazo ya hizo product, sijui ni glutathione nini, sijui supplement na vitu vingine vingine vingi vingi. Akasema nikashangaa the other day ameanza kuvifanya yeye. Wow, why? Confidence na ujinga vikae sehemu moja. Safi sana Resty, umeongea ukweli mtupu, achana nao. Mungu endelee kukupigania kipenzi changu. Siwezi kumbuka wewe ni mti wenye matunda, lazima utapigwa mawe na kupenda sana uko na pure heart. I know you, na Mungu aendelee kukutunza. Amina. Amina, asante sana nani? Hilda. Umenielewa? Mmenielewa? Umechelewa. Aya, biashara za Ramsek. Biashara za Ramsek. Alikaaga naye kabisa ndani. Alikaa naye ndani. So many times. Okay, competition in the market, it's okay. It's okay, ndio maana we are trying to do marketing. Yani huwezi ukashindana na kitu kinaitwa competition. Kwani tunauza hapa, tuko hivyo kuwauza vipodozi wangapi ambao tuna followiana. Lakini sio kwenda kushusha wenzako chini. Yaani uwezekani uende ukawakanyaga wenzio ili wewe upande juu, ili wewe ufanikiwe, ili wewe upate, wengine washuke. Yaani nani ata agree? Nani ata agree? Ndio hivyo, mtaona sasa ndo mtalalamika, Brenda zimechelewa. Sijui nini. We don't like the downfall. We don't like the downfall. Tunapenda watu wafanikiwe. Lakini mwisho wa siku watu wanafanikiwa kwa njia gani? Kwa njia za kushusha wenzao? Kwa njia za kukataa kufanya kazi za wenzao? Haiwezekani. Dar es Salaam nimekula point yako kwamba hakuna mtu anayeweza kuacha kupigana cha kwake. Hata hivyo wapo ambao hawaelewi. Hawaelewi ni watu wa huko. Yaani ana kundi kubwa sana na watu wa mikoani. I'm sorry to say this, yani the I'm sorry, the primitive area. The primitive area ambao uelewa uko chini, lakini wafanyabiashara wanajua nini wanafanya. Yes, huku ndani pia kuna watu tofauti tofauti. Tufungukie kuhusu huyo Doreen Store, kuna wifi yako, kwa maana kuna story tunaisikia tuelewe story gani?
No, I'm not here for it. Story gani? Kwa nini mnapenda personal? This is not personal. Umeona eh? Msipende sana maisha ya ndani ndani ya watu, hayasaidii kitu. Eh? Kwanza mtu mzima kama wewe huwezi kuwa na wivu, relax, tumekuelewa. Tena mtu mzima ni mbaye kwenye biashara za huku mtandaoni nimezizoea. Superwoman, ni kweli hawa watu wana biashara za hivi hawana hata biashara. Ndio hivyo. Ofa nimeshatoa. Umeona eh? Ukimya ni jibu, kaa kimya. Siwezi kukaa kimya, nimeshazungumza. Eh? Mimi 200,000 nafariki, niendelee vitu alafu mtu aje anizingue. He. Acha kabisa. Acha kabisa jamani. Eh? Watu wengine hawaelewi unachomaanisha, ila kutafuta hela ni ngumu sana. Sana. Hela ya halali ya jasho, hojo. He. Lazima tulinde. Lazima tulinde brand. Utachaje kulinda brand umeitafuta haraka hivyo? Eh? Ni kweli kagombana na Shere Cosmetic, Doshimomo, wote ni rafiki zake na sio fanya biashara. Ana shida. I'm sorry to say this. Huyo nini Shere ndo wa Biowell niliambiwa. Mimi hata simjui, niliambiwa tu na watu. Eh? Niliambiwa tu na watu. Nenda nikamuulize Nandi. Nandi. Yangu utapata paketi ya vitamin C sabuni utapata. Alafu if one person can be able to do every business. Every business kwa ukubwa hivyo. Kuna multiple business, yes, kama anavyofanya Ramsey. Naongelea kila biashara unaweza ukaishika ikasimama ikakua. Si ndio utaenda hapo uta distract, utaenda hapo uta distract, utaenda hapo, si ndio kila sehemu uta distract tu. Si ndio kila sehemu utaharibu tu. Kila sehemu mambo yatakaa vizuri. Kweli? Sidhani. Sisi ambao tuna miaka 30 na zaidi, jamani, tunaonekana kama hatukustahili. Sijui umenielewa Raymax. Tunaonekana kama hatustahili kupambana. Tunaambiwa unapambana na mtoto wa mwaka 2000 huko, sijui nini huko. Eh? Jamani. Kwa hiyo sisi wenye miaka 30 tufanye nini? Eh? Yaani ni wakubwa sana au? Eh? Sisi ndio tunaishi sasa hivi. Nakwambia life start at 40. Eh? Sisi ndio tunaishi sasa hata 30 ngapi third floor tunaenda 40 huko ndio tunaenda kuishi sasa. Akiigiza content tutajuta Tanzania nzima. Kwanza huyo dada anataka kutuonyesha anaweza kuuza kila kitu, halafu mbaya zaidi anataka kuaminisha watu kuwa biashara zake ndio original. Sasa Miss Hajra. Haiwezekani. Haiwezekani. Alafu nikwambie kitu kimoja. Siku ambayo unatengeneza wewe kitu unachokipenda, what you love the most, you do it with passion. Ndio kitu ambacho utatoboa nacho. Lakini kugusa hiki kile hiki kile, Yaani ni ngumu sana. Yaani what you love the most. Kama unapenda kupika keki kama Laymax, ukapika with passion, ndio maana Laymax anafanya vizuri. Anatengeneza hadi keki za sura, za nini za nini. Do you see this brand inakula biscuit inaitwa Bakers? Do you know how big it is? This brand called Bakers? Why am I having a tea with it? Bakers, it's a big brand of biscuit. Eh? Kwa nini? Yaani ina consistency. Inakwambia since sijui 1800 na ngapi. Ina consistency. Aliyetengeneza Bakers hakuwahi kuacha kutengeneza Bakers na kwenda kwenye kitu kingine. Alidili na biscuit flavor tofauti. Sijui umenielewa? Eh? Alidili na biscuit. What you need to know, stick on what you do. Huyu hapa Starbucks. Starbucks si anauza kahawa tu, chai, kahawa and naniyo bites. Starbucks ni kubwa. Eh? Ni kubwa duniani. Mtasema anatolea mfano vitu vikubwa eh? Eh? Vipo vitu vingine kama vya kawaida tu lakini vinakuwa. Tuna brandi za perfume Dar es Salaam, watu wanafanya vizuri. Tuna brandi za cosmetics.
Kama mimi mwenyewe I'm so proud of myself. It's my own brand. Ni brand ya kwangu. Sijui mnanielewa. Mmenielewa hii swali nilouliza? Hii Bakers Biscuit. Huyu alitengeneza, unajua ni tajiri kiasi gani? Alibake akatengeneza biscuit ambayo ina viwango, akaimprove, akatengeneza vingine na vingine, akatengeneza na vingine vingine, si ndio? Zile akili kubwa zinanielewa. So wale ambao wanapenda. Alafu ukishamuona mtu anakuja kutukana kwenye peji yako, anakutukana, jione kwanza lina mwili mkubwa, sijui ni nini, unajua kabisa akili yake haiko sawa. Mtu akianza kutukanishia vitu ambavyo havi make sense, hanaga akili yake inakuwa haiko sawa. Ubinafsi haufai kwenye biashara, unafiki haufai. Tumekuelewa shoga yangu na kupenda au huwa si muongo hii live ya leo, ila kunywa maji shoo vidude vitakukaba. Mgole. Mgole. Wewe ni shujaa, jeshi la mtu mmoja, uogopi mtu. Siwezi kuogopa mtu. Namuogopa Mungu tu. Jamani, mimi nimemaliza. Nimeelezea kabisa. Sitaki tena maswali. Resty una moyo sana, unashika watu wengi mikono. Nashukuru. Swala la mikoani ndio wanaogopa kichwa. Yaani nimesema leo ninaongea, namaliza. Akiamua kubalance itakuwa vizuri sana. Kwa mkoani tutake radhi Resty please. Kwa hiyo siri unatupa wengi wenu, wengi wenu. Sijasema wote. Sijasema wote, sijaongelea kuhusu majority. Jamani. Jamani, kama una swali hebu niulize. Maana mimi nimeshamaliza. I wanted to clear the air. I wanted to clear the air. Alafu ndo niwasikilize wanazengo. Kuna siku, kuna video moja hiyo. Kuna video moja ninayo. Mkiniruhusu ni share. Nikikata nini hii, nikimaliza hii live nitaishare. Hiyo video aliongea hivi. Hii sijui nini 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 Brenda ya Silvercrest. Mbaya, mbaya hii Brenda mbaya. Sijui haiwezi kufanya nini kazi. And then he went, I mean she went to China akaishika. Akasema hii ni Brenda. Hii ni Brenda. Sijui mmesikia hapo. Alisema Silvercrest Brenda ni mbaya, haifanyi kazi. Sawa? Alafu akasema hivi baadaye alivyoenda akaishika hiyo Silvercrest akasahau back in the days aliongelea kuua. Mko tayari niachie hiyo video au ndio tuendelea kuleta uhasama? Eh? Nawauliza niachie hiyo video? Nasubiri wajibu. Ama ni comment nyingi siwezi kuzisoma.
Anasema ngoja, hiyo comment ni nyingi mpaka zingine sijazisoma. Sawa, sikuwahi kumsema mtu vibaya Rehema. Sikuwahi kumsema mtu vibaya. Ukija kuangalia vizuri, mtu lazima upambane kila kona kutoka sometime haters doesn't work. Mtu unapata kupambana kwa hata konda biashara yote as long utegemei kupambana. Sawa? Kupambana kila kila kona Regan ni muhimu sana. Hata mimi nimejitafuta sana. Lakini mwisho wa siku katika kujitafuta huko nikajipata. Umenielewa eh? But you also move from one business to another, ukajipata cosmetic store. Uliokuta walipaswa kukuona umewaharibia. Nadhani uelewa ni mdogo. Nimesema it's okay to have competition. It's okay, total okay. Si comment nyingi. Nimesema hivi, ngoja hivi, ngoja nisogeze. Niachie. Share, nakumbuka hiyo video nilifuta sijaipata. Ni share. Ni share. Inaweza ikaleta shida. Ni share. Guys, are you ready ni share your video? Ni ishare. Sawa. Nitaishare kwa muda mfupi, alafu nitaifuta. Nikimaliza hii. Alisema Gold Crest mbaya, baadaye akaenda kuiuza. Nitaishare. Anyway, let it go. Wakubwa tumekaa una baya na mtu huwa unasemaga the cake is big, basi kila mtu akate kipande chake. Resty ya hukumshusha mtu ili afike hapo, take note. Sikumshusha mtu kabisa. Kama wewe achia mwaya, kuna watu vilaza hawaelewi. Sawa. Sawa. Jamani, I will share this live for majority. Watu waliolala waione. Ila Resty mwache bwana auze kila kitu, hata nyanya. Mwache, ila anachokosea tu ni kuumiza wateja kwa bei ya jumla, alafu anasahau yeye hajaweka mzigo dukani, anauzia kwa oda. You understand being Rose, eh? Hiyo ndo ninayoisema. Eh? Na alikuwa China ili ilizimika umeme kwanza kipindi anatangaza. We, Meska. Hiyo ndo sikuijua. Guys, good night. I will share this video nikimaliza hii live for short while, uone kwamba kitu kikiwa mikononi kwake ndo kizuri, kikiwa kwa wengine ni kibaya. Afu nitafuta. Haya. Anasemaje huyu, sijawahi kumwona Resty kagombana na mtu mkisa biashara. Dada Resty na kuelewa sana. Kilicho kuuzi ni kuwa anasema vitu vya wengine ni feki, wasiuzi. Waamini wafanyabiashara wengi wameumia. Yes, exactly. Okay, good night. Naomba muangalie nikimaliza hapa nina share.
Attention! Your potential customers are watching this video. Don't miss out on the opportunity to reach them. Advertise your business alongside their favorite content and convert them into loyal customers.
Contact us now at info@snstz.com or WhatsApp 0659250389 to amplify your brand to the SnS family.